Mlikuwa na agenda ingine? Si mlikuwa na security peke yake? Hakuna kuomba kura hapa leo. Sawa sawa. Nataka wazee wa tano wakuja hapa. Wazee tano. Mzee wa Kiborana. Yeah, I know. Mzee wa Borana wakuja hapa mwenye ataongea kwa niaba yao. Mmoja tu. Nyinyi hamna chairman? Huyo chairman nani? Huyo mzee. Karibu hapa mzee. Mzee wa wapi? Mzee wa Kiturkana. Wa Turkana. Only one. Na hakuna leo mambo mengi. Turkana. Na useme kitu yenye iko mpya. Wapi? Huyu ni wewe ni wa? Sijakuita? Si unangojea kwanza nikuite. Okay. Wewe na Somalia? Borana, sorry. Sakuye, Turkana, Meru. Meru. Haya, kuja mzee. Somali. Wapi mzee wa Kisomali? Ndio huyo. Aha. Samburu. Mzee wa Samburu. Kuja hapa mzee. Mzee wa Samburu. Ni wewe? Wewe ni eh? Dorobo. Samburu. Simama hapa. Imebaki nani? Gabra. Yes, mzee wa Kigabra. Yeah. Sakuye yako hapa tayari. Na wewe ni wa wapi mzee? Borana usha Borana moja inatosha. Wewe ni? Ha? Ai, imetosha, ni wazee ndio hawa. Sasa hakuna kuongea, so hata mkilete another two communities ni sawa. Sio sijawaita ndio waongee. Hiyo ni mzee wa gari. Ngoja hapa. Unajua watu wanafikiria sasa imefika kuongea ndio mnaongeza watu. Ni wa minority ni nani? Kila mtu ni minority hapa. No, ngoja mama, ngoja. I'm dealing with communities first. Yeah. So, eh? Hiyo ni baadaye. Kuna youth, tukienda hiyo direction watu watasema youth, women, sijui nani. Sasa nataka wazee wa confirm kwamba wata support security team kwa ile kazi tunaenda kufanya. Sawa sawa. Na baadaye watu wasianze kuitana kusema oh, jamii yetu imefanyiwa ile haijafanyiwa nini. Sawa sawa. So kila mmoja ako na 1 minute, only 1 minute kusema kitu na kuconfirm hiyo maneno. Tunaanzia wewe mzee.
Salamu alaikum. Habari zenu. Sisi leo mkutano, mimi nasema, waziri nasema mkutano wa security. Sisi hakuna maneno. Leo amabata waziri. Sisi amalia mashinda. Sasa leo waziri nakuja. Bali natakikana sinasema waziri amasema. Hakuna haja sinasema. Sasa sisi naunga security mkono. Kutoka sai sisi naunga security, security aite sisi, bali kitu iko yote sisi naeleza naunga mkono.
Sawa sawa. Asante sana mzee. Mzee mwingine.
Basi asante Bwana Waziri kwa kutupatia hii fursa ya kusimama hapa mbele ya umma na kusema maneno moja mbili tatu kuhusiana na usalama. Mambo ya usalama sio kitu ya kuchezewa. Mambo ya usalama, Bwana Waziri, uamuzi uliotoa na timu yako tumekubali na tunataka ifanyike haraka iwezekanavyo. Bwana Waziri, viongozi wetu walisema siku 2 Iliyopita mimi sikukuweko, nilikuwa upande wa Nyanza kwa jambo lisilowezekana kuepukika, but niko na update yote kwa sababu East and West, home is the best. Kulingana na hiyo, yale yalisemwa na viongozi yetu yote ya kila jamii wakati ya security meeting, Mheshimiwa Waziri, tumeunga mkono na tumekubali and we salute you for your effort. Number two, Bwana Waziri, not only that, unajua mahali baba amekuja, mama atalalamika, mtoto mdogo atalalamika, mkubwa atalalamika, lakini baba anajua vile atatatua hiyo tatizo. That is not only our problem, Mheshimiwa Waziri. Leo na furaha kwa kuona Matengele hapa, IG hapa na wengine hata sijawahi kuwaona, and we are still in the same country. Bwana Waziri, kuna vijana wetu wengi sana wametolewa Isiolo hii kwa njia ya kiholela holela, kwa ile njia inaitwa adoption. Hatujahesabu namba, tulihesabu, tulihesabu, ilipotushinda akili tuliwacha tu, ile mtoto anaenda ameenda. Bwana Waziri, mimi kama mmoja ya wale walioathirika, my son was a police officer and he was a sergeant. Na alikidnapiwa kutoka Blue Post Thika akielekea kazini akipelekwa transfer upande wa West Pokot. Since then up to date nimeruka kwa kila ofisi. Hawa jamaa wakubwa wako hapa, ni vile sijawaona na macho, lakini barua yao ile nimewaandikia na ile wameniandikia niko nazo hapa mkononi. Up to date. Kama mimi mwenye kujua kutafuta haki yangu sijapata haki yangu, je, yule hata ajui Nairobi iko wapi atapata lini? Bwana Waziri, this is the document. Utaangalia polepole kwa wakati wako, ufanye evaluation and then ujue vile utatibu. We have suffered in the other corner kwa adoption ya watoto kuchukuliwa ovyo ovyo. Kwa haya machache na marefu, Bwana Waziri, simama imara. Umeleta maeneo yenye moto mingi katika taifa la Kenya tangu ulishika usukani, sehemu nyingi imetulia. We want to have that peace. Isiolo ni kitovu ya taifa la Kenya, na kwa kuwa Isiolo ni kitovu ya taifa la Kenya, inafaa kuwa the most peaceful place. Hatutaki watu wapoteshe hiyo mwelekeo wetu. Bwana Waziri, nilisahau kusema majina, ni kushtuka, ni kufurahi, lakini saa hii hata nikisema bado sijapotesha wakati. Kwa majina naitwa Omar Godana Dida, nickname ile wa Isiolo wananijua naye, naitwa Omar Gabra. I represent Gabra community within Isiolo County. Thank you, Bwana Waziri.
Ule mzee nimempatia an extra 1 minute because alikuwa na something else which he has given me the letter. We will see what to do. So nyinyi wengine sasa concentrate on ile tumekubaliana. Hii ya mambo ya security. Ya banditry, but also that was a security issue which can be dealt with later.
Asante sana waziri wetu na viongozi ambaye wengine umeandamana nao na viongozi wetu wa kaunti kama gavana na wengine women rep, our senator.
Tusiende protocol, enda tu point yako.
Okay. Yangu leo biashara si mbili, biashara ni moja ya security. Yangu mi naitwa Geoffrey Kinyua Nabea, chairman wa Meru Council of Elders, wa Meru wale wanaishi Isiolo. Yangu kwa niaba ya jamii, kama vile mnajua Isiolo ni cosmopolitan, Wameru wakiwa members ya jamii ile inaishi Isiolo. Biashara nimesema leo si mbili, biashara ni moja na ni security. Yangu ni kuunga mkono kwa niaba ya jamii yale yote serikali itafanya ituletee amani. Operation tunaunga mkono. Kama tumeshindwa kujimudu na kujipanga sisi wenyewe, wacha tupangwe. Na mtakubaliana na mimi, hii si siasa. Sisi tunataka hata kama iko siasa tupige siasa kwa mazingira ambaye ya amani. Sina mengi, yetu ni kuunga mkono. Asante sana.
Thank you mzee. Very good. Nataka kila mtu akue kwa point hivyo. Yes, mzee.
Mimi kwa majina naitwa Mohamed Konso Halo. Mimi ndio chairman ya Borana Council of Elders. Bwana, for the reason that actually I have met with you in your office. I have met with you here in Isiolo twice, and now it's our fourth time to meet you. And today you have actually actioned what you promised us 4 months ago. Because that time you said in 2 weeks' time you will see change. But it did not happen, unfortunately. Now that you have come with your security team, with our security team for the country, to basically address these critical issues, today is not the day of storytelling, today is the day of action. The factual truth about insecurity in Isiolo inajulikana. Where the thugs are, those who support them, as you have narrated all categories of support system into security operation, you know it better. It's to act on behalf.
Itwa sisi tumekuja mpaka ofisi yako, Wasomali, Waborana na Wameru. Wewe unajua tulilia, hatua hukuchukua. Nakwambia mheshimiwa, hata baka ukifukuza ikifika ukuta itarudi na iume wewe, itaumiza wewe. Kila kitu ina mwanzo na ina mwisho. Wewe unajua hii matata nani alianza? Unajua Turkana, Samburu. Saa hii umewacha watu ya Samburu huko Ajas umewacha, ungeongeza hawa pia. Hata sisi Samburu, Turkana, Ondorobo ndio ameanza hiyo shida hiyo, na imefikia wana Isiolo yote, hata Meru. Hakuna kitu nabaki Meru. Saa hii mheshimiwa, wewe umekuja, hii vita inaanza Jumaa, sijui nani alikulete. Watu wamezuiwa, wengine wako milimani, hawalali nyumba yao, watu wameumana. Saa ile inaumana watu, ndio wewe umekuja. Lakini tunashukuru madama umeokoa Isiolo, umeokoa. Ule angetafuta huko na huko na angepambana wenzake, sasa anawacha sababu wewe umeingia. Tunashukuru sana. Na mheshimiwa, mimi nakwambia wakati ya Uhuru Matiang'i wewe unafanya ile anafanya, wakati ya Kibaki Michuki, wewe unajua hata magari analazimisha funga haraka haraka, ni inafungwa. Wewe ni kijana kama hawa. Hapana sikiza wanasiasa nyangarika, jana amechaguliwa. Wewe unasikiza hawa, hawa wanapoteza wewe, hawa wanapoteza wewe, hawa wanataka kura, hawa hawataki wananchi. Serikali ya Ruto sisi tunaunga mkono. Sisi tunaunga serikali ya Ruto mkono. Sisi tunataka uokoe serikali pamoja na wananchi. Kwa hivyo tunakubaliana, wewe endelea hivyo, isiwe kwa kusema, iwe hadharani ionekane. Iko kitu mheshimiwa anakuambia, iko mtu naitwa Londunku, namba yake.
Asante, asante sana Sharif.
Nakubaliana mzee, umekuja kwa sababu ya umati, sio? Endelea.
Asante sana.
Sahau, karatasi ni yako wewe soma. Nimesahau.
Haya, endelea mzee.
Asante sana Bwana CS. Kwa majina mimi naitwa Dabaso Boru. Mimi ni chairman ya Peace ya Isiolo Sub County. But I represent all the communities within Isiolo Sub County. Cha kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kusema asante kwa uamuzi ambayo wewe and your entire security team ile mlichukua ya kufanya operation in Isiolo. Here in Isiolo, this is the county headquarter. Na hapa ndio tumeshindwa kulala. And other part which is down there in Mati, the Chari zone. Bwana CS, sisi kama jamii, sisi kama committee tuko tayari kusupport this operation, and it is going to be fantastic. It is going to be successful kwa sababu umechukua jukumu na hiyo jukumu yako tutaiunga mkono. Asante sana na Mungu akubariki, na ukirudi Nairobi urudi salama.
Asante sana. Thank you mzee.
Bwana Waziri, mimi kwa majina naitwa Lekortot Peter. Mimi natoka kwa jamii ya Samburu, sehemu inaitwa Oldonyiro, na hata nimesikia wewe umekamata hiyo majina ya Oldonyiro Kipsing. Mimi natoka kwa hiyo jamii. Na bado ni Isiolo tu. Sisi tuko Isiolo, kuna Wasamburu wa Samburu na kuna Wasamburu wa Isiolo. So niko hapa, wewe uliongea, ulimaliza mkutano. Unajua sisi nikuja tu kusema tuna support kazi yako kwa sababu usalama, kila mtu anahitaji usalama. Lakini wale wanalete taswishi ya usalama, tatizo, tunajua kuna wakora ndani yetu, sio Wasamburu wote, sio Waturkana wote, sio Wameru wote. Kuna individuals ambayo tumeshindwa na hawa. Hiyo ndio sababu tuko hapa leo. Si eti jamii ya Wasamburu wanaamua kwenda kuvamia jamii nyingine. Hiyo ndio tunapaswa uelewe, Bwana Waziri. Hii mambo ya operation, Mheshimiwa Waziri. Maneno ya operation, Mheshimiwa Waziri. Operation kwa sababu kuna ile timu ya COG walikuwa wamefanya last year, hata walikuja Kipsing, walitarget wale watu wako na bunduki, wale wakora, na ilikuwa safi, hakuna mama aliumizwa. Na hata hii mimi nakuomba, wakati wanakuja, wacheni akina mama na usalama yao, wacha watoto na usalama yao, wacha wazee na usalama yao. Target wale wakora kwa sababu wako. Wakati unashika mkora hakuna mtu analalamika, hata kama ni mtoto wangu siwezi lalamika, lakini wakati unaenda kuumiza mama mzee hana habari, labda hajazaa hata mrani, anafinywa tu, anaambia toa mrani wako, na yeye hana mrani, hajawahi saa, atatoa wapi? Hakuna mali atatoa. So tafadhali, hayo ndio sisi tunataka tufanye ya ukweli, ya haki. Jambo lingine Mheshimiwa Waziri, jambo lingine Mheshimiwa Waziri, jambo lingine Mheshimiwa Waziri,